Mtazamaji wa Ayoma Media, kama tunavyofahamu, mabinti chini ya umri wa miaka 17 kutoka kule Tanzania watashuka hapa katika dimba la Amani visiwani Zanzibar kwa ajili ya kucheza dhidi ya Cameroon kusaka tiketi ya kushiriki michuano ya kombe la dunia mwezi wa 10 mwaka huu, na mchezo huu ni wa marudiano. Hamasa tayari zilianza toka jana sio wakati tunafika hapa, na leo niko na shabiki aelezee matarajio yake, hatua ambayo tumefikia mpaka sasa kama taifa. Lakini kumbuka tu hatukuwahi kushiriki michuano ya kombe la dunia, ila tunaenda katika zile hatua, na hii ni hatua ya mwisho. Mchezo wa marudiano ni mmoja tu, kesho hapa Serengeti Girls dhidi ya Cameroon. Atakayeshinda basi anapita. Tayari tuna faida ya goli 4. Baba, habari yako?
Asante sana, habari yangu nzuri sana. Mimi naitwa Mgaza Kinduli, ni mdau mkubwa sana wa soka hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Nilikuwa FIFA referee, nimeretire, sasa hivi ni instructor wa marefari. Binafsi nimefurahi sana kuona timu yetu ya under 17 ipo hapa Zanzibar kwanza, ili jambo la faraja sana, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla pia tumefurahi sana kupata timu ambayo tunategemea ndio itakuwa mwakilishi wa kwanza kutokea Tanzania kushiriki kombe la dunia ambalo linategemea kufanyika of course India.
Yes.
Yes. Timu ya under 17 ya wanawake Serengeti Boys, kwa kweli binafsi yangu nimeadmire sana, nimefurahi sana. Ni vijana ambao wanacheza mpira manake wa kisasa kabisa. Ukiangalia umri wao nao na mpira wanaocheza ni vitu viwili tofauti. So that's why tunategemea kesho tupate ushindi kwa sababu tuna faida ya goli 4-1. So that's why goli 4 si nyingi sana katika mchezo wa mpira, zinaweza zikarudi, lakini tuna furaha sana. Tumeona makocha wetu hapa siku mbili tatu jinsi wanavyofundisha jinsi ya kudefend, jinsi ya kucheza mpira wa nyumbani, jinsi unataka ile faida ya kupata yale magoli. Yani tumefurahi na mazoezi wanayoyafanya, tunategemea tutapata ushindi na tutakuwa washiriki wa kwanza kushiriki katika kombe la dunia la wanawake ama kwa Tanzania kwa ujumla.
Cameroon ni tuseme washashiriki sana kombe la dunia hili ambalo na sisi tunataka kwenda kuwa wa kwanza katika taifa letu. Wao wana uzoefu, wao wanaijua ladha yake. Unadhani itakuwa rahisi wao kutetereka, kuachia nafasi na wakose tena msimu huu kushiriki?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana kwa sababu sisi tumejipanga, lakini na wao wamejipanga na wanaona ndio tiketi yao ya mwisho wao, kama wakifungwa watashindwa kwenda kucheza ile kombe la dunia. Lakini kumbuka kwamba Tanzania tuna faida ya magoli 3. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba hatuweza kutufunga zaidi ya goli 4 ili tukakosa kuipata tiketi hiyo. Ni ngumu kwa upande wao kwa sababu ni watu wazoefu sana katika soka na president wao nadhani yule wanamuita Samuel Eto'o. Sasa hivi ina maana atakuwa amejipanga ili kuhakikisha wanapata huo ushindi, lakini pia Watanzania kwa ujumla tumejipanga kuhakikisha na wao hawatoweza kutufunga.
Unaonekana unajiamini sana. Vipi kujiamini kutokana na kikosi ambacho unacho na kocha Bakari Shime?
Najiamini kwa sababu nimeshawaona wale wasichana ama wale wachezaji katika mechi takriban 3 ambazo zimefanyika katika kiwanja cha Zanzibar na mechi za kirafiki nyingi nimeona. Kwa kweli Bakari Shime pamoja na uongozi mzima wanaokuwa katika ile timu ni watu ambao wamejipanga vizuri sana na tunawapa sapoti kubwa sana na tunafurahi Wazanzibari kwa ujumla hii timu kuwepo hapa, na sisi tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha tunashinda. Yaani umetuona tuko katika raundi ya kiwanja hichi sasa hivi kuhakikisha kwamba tunalinda asije akatokea mtu akaleta hujuma wa aina yoyote kwa hawa wachezaji ama kwa timu yetu kwa ujumla.
Kitu gani ambacho umekiona kwa vijana hawa wa chini ya umri wa miaka 17 toka michuano hii inaanza mpaka sasa hivi mechi imebaki moja tu ya marudiano?
Kitu cha kwanza nilichokiona hapo awali, wasichana wa Tanzania ama wanawake walikuwa wanacheza mpira, lakini sasa hivi kuna kitu tofauti nimekiona. Na kama uongozi wetu au serikali yetu itakuwa makini, basi tutakuwa na timu kubwa sana au nzuri sana baada ya miaka 5 iendelee. Kama hawa vijana tuliokuwa nao, maana yake hawatotawanyika, watakuwa na kambi ya kudumu kuhakikisha kwamba tunapata timu kubwa ya wanawake ya kushiriki mashindano mbalimbali. Tutakuwa na timu kubwa sana au timu nzuri sana, kwa sababu vijana umri wao mdogo, lakini mambo wanayoyafanya ni makubwa. Alafu ni watu ambao hawana vishawishi. Kwa sababu sisi tuko hapa Zanzibar tunawaona wakitaka kwenda Forodhani tunakwenda nao popote tunakwenda, lakini si watu ambao wana vishawishi vya kufanya mambo tofauti na michezo. Yani it's very fantastic.
Shukrani sana.
Nashukuru sana, karibuni sana.
Asante. Mtazamaji wa Ayoma Media, hayo ni maoni ya mpenzi wa soka, lakini yeye anakuambia yuko hapa around tu analinda linda hapa kuhakikisha kwamba hakuna hujuma zozote zinafanyika, na anakuambia kwamba wanatamani ushindi ili tuwe wa kwanza kabisa, mara yetu ya kwanza kabisa kushiriki michuano ya kombe la dunia. Kesho kitawaka hapa Amani Stadium, Serengeti Girls Under 17 dhidi ya Cameroon. Tuna ushindi wa goli 4 ambao tulishinda kule kwao kwa 1. Tunahitaji matokeo mazuri pia kwenda India.